Crazy Rocket now available on PMBet.
Shikamoo.
Marhaba, habari yako?
Kwema.
Kwema kabisa.
Habari ya kwako?
Ah, salama.
Hivi ilikuwa ni Tabora kuja huko au Dar kuja huko?
Tabora kuja huko.
Simba unaipenda?
Simba naipenda.
Leo pengine ikawa ni kibarua kizito mbele ya Fountain Gate kwa sababu approach za michezo zinatofautiana. Mlichokivuna Tabora hakiwezi kufanana ambacho mnakuja kukipigania hii leo. Kwa upande wako unatarajia ni mchezo wa namna gani hii leo?
Kwanza mchezo dakika 90. Hiyo tukubaliane. Na tunapokwenda kucheza wanaingia wachezaji 22. Hakuna kusema mimi ni mwanaume kuliko mwingine. Wote ni wanaume. Tunakwenda kupambana. Na siku zote Simba kila mechi ni fainali. Na sisi tunajenga timu. Hapo ukitaka kuniuliza maswali yote usiniambie kwamba eti Simba bingwa, hapana. Sisi tunajenga timu. Kwa kuwa tunajenga timu, tunapambana kwa hali na mali. Kitu kimoja ambacho nataka niwasifu Fountain Gate, wameheshimu mpira wa leo. Wameheshimu mchezo. Kamdomo hawajakuwa nacho. Wameongea kiuhalisia. Hata jana mwandishi wa habari amehojiwa akakiri kwamba hii mechi ni swala kumkimbiza Simba. Je, inawezekana? Akajiuliza mwenyewe. Kwa hiyo tutajua kwamba je, ni swala atamkimbiza Simba au ni Simba atamkimbiza swala. Lakini msema kweli dakika 90 ndizo zitakazoamua. Nikisema tutashinda, nitakuwa sitendee mpira haki. Mimi natembeaga na matokeo matatu. Japo tokeo la ushindi huaga nalipa 75%, tokeo la draw nalipa 50% na tokeo la kufungwa nalipa 25%. Kwa nini? Kwa sababu naamini timu yangu inajengwa, lakini inajengwa kwenye misingi ya mafanikio. Misingi ya mafanikio. Ndio maana naweza kuongea mbele ya watu kwamba timu yangu ina 75% ya kushinda, ina 50% ya kutoka draw na ina 25% ya kufungwa.
Sawa sawa. Tuangalie pale mzee Kamwe. Pengine hilo akakosekana Kibu Dennis Prosper. Kama atakosekana kwenye upande wa wing ya Simba, unaona pengine inaweza kuleta athari kwa namna moja ama nyingine?
Simba ni taasisi. Simba imesajili wachezaji 32, 30. Kwa hiyo tusijenge dhana au tusiwe na hoja kwamba akikosekana mtu fulani matokeo yatakuwepo. Japo tunaheshimu mchango wa Kibu Dennis, tunaheshimu mafanikio yake, ameiletea Simba mafanikio mazuri sana. Lakini kama atakosekana tutafanyaje? Ndio tusicheze? Tusitafute ushindi? Ushindi lazima utapatikana kwa gharama yoyote. Na tukifungwa, hata Kibu Dennis angekuwepo, kama mahesabu ni ya kufungwa, ni ya kufungwa tu, hakuna njia ya kukwepa. Lakini njia ya kutembea na nyota ya mtu mmoja, kwa upande wangu mimi ambaye nina asili ya kufanya kazi na watu, huwa sipendi kuamini. Hata ofisini kwangu napenda kuamini watu waliopo kwenye idara zao za kazi, kwamba tu akikosekana fulani basi mauzo ama mapato yatakosekana au utendaji utapungua. Hicho kitu kwangu huwaga kipo. Yeah.
Alizungumza kocha wao Bwana Robert Matano akasema leo Simba anacheza na Simba na yeye ni mpenzi wa Simba toka kitambo, toka zamani. Watu wametafsiri vibaya wakasema sasa kama kocha tu wa Fountain Gate ni shabiki wa Simba, mbona kama njia ni nyeupe kwa Simba leo kupata matokeo.
Tanzania na makabila mawili. Tanzania na makabila mawili, ina Simba na ina Yanga. Hata kama asingesema angejulikana kwamba ni upande gani.
Okay.
Unakumbuka enzi ya Toto Africa, kuna kiongozi wa Toto Africa aliamua kabisa kujitoa siku ile kwenye uongozi kwa ajili ya mechi ya Toto Africa na Yanga. Alikuwa wazi. Sema tatizo lilikuwa ni moja. Watanzania mtu akishasema ukweli anaonekana ni msaliti. Lakini swala la kusema yeye ni mpenzi wa Simba lakini ni kocha
Kasema ukweli.
Wa Fountain.
wa Fountain Gate yuko sahihi, lakini pale anafanya kazi na anatafuta matokeo ya Fountain Gate, hatafuti matokeo ya Simba. Juma Mgunda anayekochi nani?
Yes, Namungo sasa.
Namungo ana Mungu eh.
Namungo. Juma Mgunda alikuwa kocha wa Simba, lakini Juma Mgunda sio Simba, sio Yanga, ni Coastal Union. Nani Mkwasa alikuwa anakochi timu nyingine miaka mingapi hajakochi nani Yanga, lakini ni kocha, lakini ni Yanga.
Ni Yanga.
Vile vile nani huyu Jamhuri vile vile ni Simba, lakini kazi na mahusiano ya mpira ya mapenzi ni vitu viwili tofauti kabisa.
Kwa hiyo wewe unaamini kwamba kazi itakuwa pale pale lakini mapenzi yapo pale pale.
Na atakuwa ni mjinga kama ataiacha kazi yake kwa ajili ya mapenzi.
Kwa hiyo unaamini ushindani uko pale pale.
Ushindani utakuwa pale pale. Na hivi amekuwa wazi ni kwamba ametuambia mimi kuwa ya Simba msibweteke, tupambaneni Tutasikitika baada ya mechi.
Nikushukuru sana mzee Kamwe.
Asante.
Kila la heri.